Isa Suleiman, pasi ndefu kwa Opa Clement Mwangobora, Aisha Juma Mnuka, Violet Nicolaus Mwamakamba anapoteza mpira ule huko kwenye umiliki wa She Corporate. Sise na Ntongo, Janita Aine Babas, Favor Danielita Nambati ya back pass kwa Fiona na Bumba.
Bana, uliomsikia hapa huyu ni Mwakalobo, ndio ambaye ametangaza mchezo wa fainali kwa michuano hii ya CECAFA kwa wanawake.
Bwana.
Simba Queens amekuwa bingwa dhidi ya She Corporates akishika nafasi ya pili, nafasi ya tatu ni CBE kama nitakuwa niko sahihi zaidi. Nazungumza naye hapa kwenye kile ambacho tutachagizana kwa wingi. Umesikia flavor yake? Njoo tuongee naye. Nikupe salamu tena.
Hapana. Mimi nikusalimu wewe. Habari ya kazi?
Salama wewe?
Niko salama.
Sauti ipo?
Ipo, sinasikia mwenyewe nazungumza na inatoka.
Sawa. Mwakalobo, mchezo wa leo ulikuwaje tangia unaanza? Na nataka kufahamu jinsi ambavyo tension ya mchezo ilivyokuwa, Simba Queens namna ambavyo walikuwa wanacheza pamoja na wapinzani wao She Corporates.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mkubwa sana. Yaani nimeshuhudia fainali. Yaani ilikuwa ni maana kweli kweli ya fainali. Kulikuwa na ushindani mkubwa sana. Haikuwa rahisi kwa pande zote mbili. Goli Simba wamelipata kwa tabu sana kwa mkwaju wa penalty katika namna ambayo hatujazoea. Tumezoea Simba watakufunga kwa move kwa nini, lakini walikuwa imara sana She Corporate kutoruhusu kufungwa goli kwa namna ya kawaida kawaida. Ni vile tu pia ukomavu na uwezo mkubwa wa wachezaji baadhi wa Simba wakaweza kuilazimisha safu ya ulinzi ya She Corporate kufanya makosa ambayo yakazalisha ile foul ambayo ilikuwa ni ndani ya penalty box na wakapata faida Simba kwa mkwaju wa penalty ambao ulipigwa na Vivian Aquino Corazon Odhiambo, the best player kwenye tournament.
Nataka kusikia ladha ile goli. Yes, nilikuwa jukwani pale, nilikuwa na Azamax yangu na stream na was huge. Nataka urudie tena kama vile, maana mimi nimekusikia.
Na kama nakumbuka vizuri nilihesabu 3, 2, 1. Mwamuzi anaruhusu penalty ile. Corazon! Alafu nakumbuka ni kama kuna maneno nilizungumza, nadhani nisema Azam Complex ni hifadhi yenye simba jike hatari mwenye njaa kali, yote anayekatiza. Sikumbuki vizuri.
Leo unanipa elimu mpya. Hayo maneno ambayo huwaga mnayasema yanatokaga natural tu kichwani.
Inawezekana ulifikiria kabla hata ya mchezo wenyewe kwamba kutengeneza picture kwamba hebu nifikirie hawa wanaocheza ni Simba Queens. Hebu nifikirie kwamba Simba ni mnyama ambaye yuko msituni. Hebu nifikirie kwamba Azam Complex itakuwa ni kitu gani. Sasa hii sio Azam Complex, tunaweza kukaa kwingine kokote kule. Kuna vitu ambavyo unaweza ku create, lakini sio kila kitu ambacho umekifikiria kabla mchezo huwa kinakuja unapokuwa unafanya matangazo. Wakati mwingine unasahau kila kitu. Yaani kinachokuja kufanya uzungumze ni zile moment ambazo zinaendelea pale. Yaani kwa sababu unakuta mchezaji amefunga goli, amekwenda, amecheza kanyaga kanyaga Diamond au yani amecheza style yote of floss dance, then unaletewa picha ya mashabiki ambao labda wameshika kichwa kama wamechanganyikiwa. Kwa unakuta kuna maneno yanakuja kulingana na moment, ni nini kinaendelea. Unakwenda jukwaa kuu kule au bench, unakuta kocha ameshika kichwa kama anasikitika hivi, so utabidi uzungumze kitu kulingana na namna ambavyo umemwona kocha yule yuko. Kwa hiyo kuna sio kitu ambacho ni rahisi, ni vitu ambavyo huwa vinakuja tu.
Man of the match kwa mchezo huu wa leo kwako ni nani?
Man of the match kwa mchezo huu nafikiri ni
Yani Sheikh.
unajua man of the match bahati nzuri ni ngumu sana kumpata kwenye timu iliyopoteza. Kwangu mimi man of the match anaweza kuwa ni Gelwa Yona. Alikuwa vizuri kwenye eneo lake la goalkeeping. Kuna makosa ambayo yalionekana kwa mlinda lango ambaye alicheza mechi mbili zilizopita, Zubeda Mohamed Mgunda. Ile unapiga mipira unaitema, unaugusa, una drop chini, ambayo ilikuwa ni hatari sana. Ikapelekea mpaka Simba kuconcede goli wakati walikuwa hawajaruhusu goli hata moja. Kitu ambacho kwa Gelwa Yona hakijakuwepo, na kuna mipira mingi sana walipigiwa kona nyingi sana Simba mwanzo, kabla Simba kupata kona alikuwa anafanikiwa ku keep ball on hand na analala nao. Majaribio yote yale ambayo yalikuwa ni hatarishi kwamba kama angeutema mpira kivyovyote ingekuwa ni hatari kwa Simba, aliweza kufanya vizuri. Kwangu mimi ningeweza kumpiki Gelwa Yona man of the match.
Ukiacha penalty ambayo Vivian ni woman kidogo ujichanganye.
Ni woman of the match. Ehe.
Ukiacha penalty ambayo imewekwa ndani na Vivian, Simba walitengeneza sana nafasi lakini kufunga pia ikawa changamoto. Umeona nini tatizo kwa Simba Queens mpaka wameshindwa sana kufunga leo?
Tatizo alikuwa kwa Simba Queens, lakini ubora ulikuwa kwa She Corporate. Kuanzia kwa holding Naume na Gadia na hodha yule wa kikosi cha She Corporate alikuwa imara sana, sambamba na mabeki wake wakati wakina Namiri Margaret walifanya kazi nzuri sana kwa nyima raha washambuliaji wa Simba Queens. Sopa alipata wakati mgumu sana akipata pass kuwa free, ni vipi ucheze mpira ukawe na hatari kwa She Corporate. Ilikuwa hivyo hivyo kwa mabeki wa pembeni walifanya kazi kubwa sana. Mwisho wa siku ndio ile ikatokea unakosea. Unajua wakati mwingine ukifanya sana kazi ya ulinzi kinachotokea ni kukosea, lakini opponent pia akatumia kosa alilofanya kunufaika nalo.
Tukubaliane kwamba historia leo Tanzania imeandikwa.
Haiepukiki, vizazi na vizazi vitasoma. Inakwenda Simba Queens kuiwakilisha Tanzania, kuiwakilisha Uganda, kuiwakilisha Burundi kwa maana ya ukanda huu wa CECAFA katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake ambayo itafanyika Morocco. Ni historia kubwa sana, vizazi na vizazi vitasoma kwenye soka, ambao watakuwa wanapenda soka ama michezo kwa.
Mwakalobo, kuna kitu nataka tufanye hapa. Nafikiri umeniona mwanzo wakati nafanya ili shika hivi. Hii comment chat. Nataka tufanye commentary mimi na wewe hapa wawili. Lakini wewe nakupa upande wa She Corporates, mimi najichagulia Simba Queens ambao ni mabingwa.
Okay. Sasa tunafanyaje? Unaanza wewe ili nijue unataka kufanya nini au?
Hapana. Unaanza wewe. She Corporates wanashambulia, alafu Simba Queens wajibu mapigo. Hapa nasema mwandiko kidogo na unanichanganya lakini sawa tutafanya.
I see. Fiona na Bumba anampunguza Miriam Jwele Bukuru na chia pasi kwa Sise na Ntongo. Ni Joanita Ainembabas. Ni goal kick. Wanakoswa Simba Queens, wako salama hata hivyo.
Haikuwa mashaka, Gegwa Yona anaanza nyuma panel, cheza na pacha Esther Erastus anavusha mali pembeni kumtafuta Alia Baraka katikati kiwanja. Asha Juma anapokea mali, Vivian Corazon anapiga mpenyezo, Opa Clement na wa kwanza watatu, Opa!
Kaka ni hoji tu. Ni hoji tu kaka.
Vipi unaonaje performance yangu na mimi?
Ukijaribu unaweza.
Nikijaribu.
Kujaribu zaidi unaweza.
Shida kubwa inapokujaga ni kwenye ile kupata ile boost ya mwisho ile, kwa ile Opa.
Kutangaza mpira somehow kuna wakati itafika sasa itakuwa ni professional kwa sababu ina basic zake. Sisemi ni professional kwa sababu hatuna mitaala inakufundisha mpira utangaze vipi, lakini zipo basic kutokana na nature ya mchezo wenyewe ambazo unatakiwa uzifanye, kutunza pumzi, pesi, ni eneo gani pesi yako inaongezeka, ni eneo gani una relax na kuwa down hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye comment.
Mwandiko wako mimi ndio ulinichanganya. Naona hapa patafaa.
Anapo hapa huwezi kuona kwa sababu padogo.
Naona mimi nina miwani.
Niambie hapa ameandikaje sasa.
Hapa ameandikwa Ngoi.
Okay?
Huyu Besa, hapa Rigomba. Si ndio? Hapa ameandikwa Isa Suleiman, Bukuru, Kuzoya, Clement, Tukumbuye, Jafari, Ekweno.
Haya, fanya tena. Mimi nishafanya, wewe fanya tena. Haya, nitukumbuke. Umeona umesema tukumbuke maandishi madogo haya ujue.
Tukumbuye.
Mimi
Sema hii mechi, yes, kikosi cha Simba ni hichi.
yeah.
Anza afu mimi naendelea.
Hiki ni cha She Corporate.
Simba ni hapa chini.
Cha Simba ni hiki hapa.
Sawa, anza afu mimi.
Simba leo walikuwa na 4-3-3. Alafu leo I mean hawa ni She Corporate 4-3-3. Wakati Simba Queens wao walikuwa na 4-3-3 pia. Kwa hiyo mifumo ilikuwa sawa.
Sawa, mimi naanza kushambulia afu She Corporates wajibu. Uko tayari she?
Yaani nani She Corporate?
Wewe.
Ah bwana.
Sikubali kushindwa.
Nimechoka.
Hapana. Mwakalobo tuende. Mimi kwa kweli sikubali kushindwa. Tuende. Sikubali kushindwa. Tuendelee.
Yaani mimi haya, Daphne Nyaenga anaanza na Stella, anachezeshwa Margaret na Miriam.
Wewe She Corporates yao, mimi najipenda jipakulia mimi.
Ni Sise na Ntongo pembeni kwake Fiona na Bumba. Anaingiza kwa Joanita Ainembabas na Mata.
Bado Simba wako eneo salama. Rugoma nyuma anaanza na Besa, cheza na Ngoi. Vusha mali ndefu kwa Kuzoya, anarudisha ndani. Munika na punguzo wa kwanza, wili wa tatu Corazon, Vivian na mali, Clement Tumbakimbe anakimbia pembeni, mwaga cross, Jafari cheza goalkeeper ile. Nipe Max.
Kaka umenipa remix ya majina huu mpaka basi.
Bwana Mwakalobo, mimi nakushukuru sana.
Uliomsikia hapo ni Mwakalobo, mtangazaji wa mpira wa miguu kutoka Azam TV. Ametangaza fainali ya Simba dhidi ya She Corporates kwenye michuano ya CECAFA kwa ukanda wa wanawake. Simba ni bingwa, tunakwenda kushuhudia sasa Simba akienda kutamba kunako michuano ya Afrika kwa ujumla, kukutana na wale mabingwa kutoka kwenye kanda mbalimbali. Hapa ni Azam Complex Chamazi, kama unavyoona nyuma yangu niko uwanjani. Mchezo umetamatika tayari, watu wameshaondoka kurudi majumbani kwao kupumzika. Historia imeandikwa leo Tanzania. Simba Queens amekuwa bingwa kwa vilabu ukanda wa CECAFA kwa wanawake. Kongole iende kwao, na kama Tanzania ni jambo ambalo tunalibariki kweli kweli. Mimi ni Salim Chomvu, kipaza mkono salama, naitwa Diego James Town nyuma kamera. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Majirani!